Peoples Power. Peoples Power. Chadema Vema. Nawashukuru sana wanachama na viongozi wenzangu wa kata mbalimbali kwa kufika kwenye ukumbi huu ambao tumeamua kuja kuzungumza mustakabali wa chama chetu. Nafurahi sana kuwaona. Lakini kwa nini tumekuja hapa? Chama chetu kimefika wakati wa kuchagua viongozi watakaotuongoza kwa muda wa miaka 5. Tulianza ngazi za chini, misingi, matawi, kata, wilaya, jimbo, wilaya, mkoa, kanda, sasa ni taifa. Sasa wanachama wamejitokeza wengi kuchukua nafasi mbalimbali ngazi ya taifa. Lakini baba ndiye anayeongoza familia. Miongoni mwa wanachama waliochukua ni wanachama wenzetu ambao ni mwenyekiti wa sasa Philemon Mbowe, makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu na wengine. Lakini vuta ni kuvuta ambayo ipo ni kati ya nani awe mwenyekiti wetu wa chama taifa. Sisi ni wanachama viongozi wa ngazi mbalimbali kwenye jimbo letu la Mbeya mjini. Tunakusudia kuwa na kiongozi ambaye ataleta heshima ya chama chetu, kiongozi ambaye atawafanya viongozi wafanye kazi za chama kwa uweledi, kiongozi ambaye hataonyesha dalili za namna ya kutoa rushwa ama kupokea rushwa, kiongozi ambaye atasimamia katiba ya chama chetu, kiongozi ambaye atatuvusha kwenye chaguzi mbalimbali, kiongozi atakayeleta ushindi na mafanikio makubwa kwenye chama chetu. Sasa tumekuja hapa kutoa tamko kama wanachama ambao tuliwachagua wawakilishi wetu kwenda kuchagua viongozi wetu wa chama taifa katika jimbo la Mbeya mjini. Kwa umoja wetu jinsi tulivyo, tunawaombeni sana viongozi wetu wa majimbo ambao mnawakilisha kwenye uchaguzi kwa niaba yetu, mkatuletee mwenyekiti wetu wa chama mtakayemchagua Tundu Antipas Lissu. Kwa nini Antipas Lissu? Tunamfahamu uwezo wake alionao. Amekuwa kiongozi mashuhuri. Bahati njema chama hiki kilimwamini kuwa rais mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2020. Kwa imani hiyo ambayo chama kilimwamini kuwa mgombea, kwa imani hiyo hiyo sisi wanachama tunahitaji Tundu Lissu awe ndio mwenyekiti wetu wa chama taifa. Tumeamua kuyasema haya kwa sababu sisi huku chini ndio wenye chama, ndio tunapambana na mambo mbalimbali ya chama chetu. Viongozi wetu wakitoka makao makuu wakija Mbeya, wakishamaliza wakiondoka, sisi ndio tunaobaki na changamoto za kisiasa Mbeya mjini. Ni ukweli usiopingika. Ni ukweli usiopingika kwa sababu chama hiki tukimekijenga kwa jasho. Nazungumza haya kwa ujasiri kwa sababu nimefanya kazi za chama kwa kiwango kikubwa. Nimekuwa mwenyekiti wa Chadema kata Iyela, nimekuwa mtunza hazina wa kata Itezi. Hivi ninavyozungumza ni maumivu ya wanachama wengi tulionao kwenye chama hiki juu ya hatima ya chama hiki. Tarehe 21 sio mbali, tutajua sura ya chama hiki ikoje. Lakini ili tuvuke salama, Ili tuvuke salama ni kuwaomba wajumbe wa mkutano mkuu wanaotuwakilisha kwa niaba yetu wakatuletee Tundu Lissu awe mwenyekiti wa Chadema kwa taifa letu. Mwisho, siko bora. Niwaombe wajumbe wa mkutano mkuu kutoka majimbo mbalimbali, mikoa mbalimbali, tuungane na wale waliosapoti kwamba Lissu ndio mwenyekiti wetu.
Kwa majina naitwa Mwanyosa Swalo. Kwa bahati nzuri mwaka huu niligombea mtaa wa Ishinga kuwa mwenyekiti wa mtaa ule. Nimeona mambo mengi ambayo yanakuwa yanaendelea, lakini lengo kubwa la kukusanyika sisi leo hapa, mimi na mambo mawili kama mtunza hazina baraza la wazee kata ya Iganjo. Wapo viongozi wangu pale, wazee wenzangu, nimewawakilisha kuja hapa, lakini jambo letu moja tulioijia hapa ni hili. Tunajua siku zote huwa naongea kwamba sisi watu wa chini ndio tunapata shida sana, kwa sababu tunaumia juu ya chama kilichopo, lakini mtu ambaye yuko mbele kule anaona ni kawaida sana. Sisi tunapambana sana ili chama kiendelee, lakini kule mbele washangaa wanatukwamisha. Kwa hiyo lengo letu sisi tunahitaji kiongozi bora atuwakilishe vizuri, ambaye ni Tundu Lissu, kwa sababu 100% wazee wa baraza la Iganjo tumeona ni mambo mengi ambayo tukimsikiliza, mambo mengi anayoyafanya ni mambo ya kujiamini yenye nguvu. Anatuvusha, tunaamini kwamba akipita hapa atatuvusha na atavusha chama, kitakuwa vizuri zaidi. 2025 tunajua tutapata ushindi mkubwa sana, kwa sababu yeye atakuwa ni mshindi mkubwa. Mimi naamini Tundu Lissu akipita, na tunaomba viongozi ambao wanatuwakilisha wakatupitishie Tundu Lissu. Tumemkubali na tunamwamini kwamba atabadilisha chama kutoka ile hali ya chini kuwa hali ya juu, kwamba chama kimefikia mahali kinasahaulika, kimesahaulika na kinaenda kupotea, lakini tunaamini huyu Tundu Lissu akiwepo pale madarakani kama mwenyekiti atatuvusha kwa viwango vikubwa.
People's Power. Chadema. Vema. Kwa majina ninaitwa Solomon Noah Mwakang'ata, ni mjumbe kutoka kata ya Iganjo. Jambo lililotuleta hapa ni kuhusu uchaguzi wa chama ngazi ya taifa. Tunakusudia kufanya uchaguzi huo ambao wawakilishi wetu tunataka tuwape rai ama tuwape tamko kwamba sisi kama wana Iganjo au kutoka kata ya Iganjo tunawaomba wawakilishi wetu wakatuchagulie mwenyekiti mpya wa chama ambaye awe Tundu Lissu. Kwa nini Tundu Lissu? Kwa sababu tumeona jinsi chama kinavyokwenda. Tunamheshimu Mbowe, amefanya kazi kubwa, lakini sasa amefikia muda ambao kwa kweli anahitaji kupumzika. Siku zote hakuna kazi ambayo unaweza ukaifanya kwa nguvu ile ile ama ukaanza kwa kasi ile ile mpaka utakapomaliza, ni lazima inapungua. Sasa sisi tukiwa watu wa huku chini tumeshayaona hayo, tunamuomba Mheshimiwa Mbowe, na tulikusudia kwamba pengine kwa busara zake angeweza kufanya hivyo kwamba amwachie kijana, lakini kwa kuwa amekataa, basi tunawaomba wawakilishi wetu, tukiwa wawakilishi pia sisi kutoka jimbo la Mbeya mjini, tunaomba na kutoka sehemu mbalimbali kwamba Tundu Lissu sasa ifike naye ni wakati wake aweze kufanya kazi ya chama, aweze kukibeba chama, aweze kutuvusha kutoka mahali tulipo mpaka kwenda mahali ambapo ni mbele. Moja kati ya vitu ambavyo nimeviona ni kwamba tumekuwa hatuoni ile nguvu yake ya tangu wakati wa mwanzo. Kwanza kwenye matamko au kwenye shughuli za chama, siku hizi amekuwa na kigugumizi. Hawezi kutoa matamko kwenye mambo ambayo ni ya msingi, mambo ambayo ni yanataka majibu ya haraka haraka. Siku hizi amekuwa Ananyamaza. Kwa hiyo kwa namna hiyo natambua kwamba uwezo wake kutokana na umri wake umeshashuka, kwa sababu siku zote umri wa mtu na ufananisha na piramidi. Piramidi ni jengo ambalo linajengwa kwa kupanda juu, halafu kisha linashuka tena upande mwingine. Kwa maisha ya mtu yeyote, unapozaliwa unapanda kwa nguvu zote, lakini wakati wa kushuka uwezo unapungua. Ni lazima utafute vitu vya kujishikilia.
Mimi jina langu naitwa Isiolo Mwaiseje Kutukula. Tuko hapa kama wenzangu walivyosema, siwezi kurudia waliosema, lakini nitamke wazi kwamba mimi ni mmojawapo wa wazee kutoka kata ya Iyela. Tunamhitaji sana Tundu Lissu awe ndio kiongozi kwa miaka 5 inayokuja. Kama nilivyosema kwamba sirudii yale waliosema wenzangu, ulegevu mkubwa sana umeonekana katika chama kwa wakati huu ambao kunahitaji nguvu ya mtu mwingine ambaye pengine hakuwa katika utawala. Nasema hivyo kwa mfano, uchaguzi uliopita wa serikali wa ndani ya chama umevurugwa na viongozi wenzetu walio chini ya Mbowe, ambayo ni jimbo. Jimbo limetuvurugia uchaguzi. Kwa mfano kata Iyela limetuvurugia kabisa, tumechagua viongozi wakaja akavunja. Sasa alipovunja, sisi tunatafsiri kwamba yule aliyepo madarakani aliruhusu hilo jambo, kwa sababu tumekata rufaa tatu. Katibu wangu anaweza kanisahihisha kama ni zaidi ya tatu, lakini nazozielewa ni tatu. Rufaa tatu ambazo zimekwenda ngazi zote, tumeambulia patupu, hakuna aliyetujibu. Na haya tunatafsiri kwamba ni ulegevu wa kiongozi aliyeko juu, kwa sababu yeye kwa nini asiangalie kwamba chama chake kinaendaje huku chini ambako ndio kuna watu. Cha pili ni kwamba katika haya, kwa nini tunamhitaji Tundu Lissu na tunataka pumzike Mbowe? Amefanya kazi nzuri sana muda wake wote ule, hatuwezi tukakataa juhudi zake alizozifanya, lakini kwa sasa tunahitaji uongozi mpya. Na ukitaka kujua kwamba tunahitaji uongozi mpya, chama hiki huko kilikotoka, tunasema Mbowe amefanya kazi nzuri. Tulikuwa na wabunge kadhaa, madiwani kadhaa, tulikuwa na fedha za ruzuku za kutosha. Lakini hivi tunavyosema, kwa mfano jimbo la Mbeya mjini hatuna ofisi kabisa. Ni jambo ambalo unaweza ukajiuliza kwamba sasa kiongozi wa juu ile ruzuku walikuwa wanaifanyia nini mpaka yani hata ka ofisi ka vyumba viwili hakuna kwenye majimbo. Hata katika kanda tunaambiwa kwamba kuna deni ambalo wakati mwingine hata kulipika ni ngumu. Sasa hata kanda haina ofisi. Kiongozi aliyeko juu ndio anayebeba dhamana, ndio anayebeba, ndio anakuwa jalala kwamba yule ndio amefanya mambo ambayo yawe hivi. Kwa kweli yapo mambo mengi ambayo tunajiuliza maswali kwa ajili kwa kumwelekea kiongozi tuliye naye kwamba sasa yuko pale kwa ajili gani. Ni kama hayo kwamba sasa mambo yanaenda ovyo, yeye yupo na haonyeshi dalili zote kwamba anawezaje angalau hata kukemea. Tuje la juzi la uchaguzi wa serikali za mitaa, hatujapata agizo lolote toka angalau mwongozo wote. Kuna waraka unasema hivi, jamani, chagueni viongozi wa serikali za mitaa, na kwamba labda tulichokiona ni kutuma mtu ambaye alitumwa kuja kuvuruga chaguzi huku, ambaye ni Catherine Ruge. Sisi kama Iyela ametuvuruga kabisa. Uchaguzi wa kwanza ulichaguliwa na watu zaidi ya 80. Viongozi waliopo wanakuja kutuambia kwamba wamechaguliwa na watu ambao hawazidi 30, na walikuwa wanapeana tu nafasi, wewe chukua, yani walikuwa wanateuana. Sasa uongozi wa juu upo, tumekata rufaa, tumeeleza yote hayo, hakuna aliyejibu. Kwa kweli imetutia hasira sana, na mimi nikiwa mzee mmoja hapo wa Iyela, haya mambo hatuyapendi. Kwa hiyo tunahitaji uongozi mpya. Tundu Lissu tunamkaribisha sana aendeleze chama pale ilipofikia Mbowe, ili tuangalie gurudumu tutaisukumaje huko. La mwisho, tunahitaji sana kuwa na ukomo wa uongozi. Kule mtu kujiita chama changu kusiwepo, kule kusema mimi natoa hela. Sasa hela hiyo unatoa hela kwa, yani na maana wewe ndio We ndio chama, we ndio sijui unafanya fanyaje. Mimi nashindwa kuelewa kwa sababu ni kama tunaendesha klabu za mpira kwamba sasa hapa tunasajili, tunahitaji hela, lakini swala la kusema mimi chama changu hilo likome, hatulitaki kabisa sisi kama wanachama. Na ndio kitu ambacho kinamwangusha huyu mwenzetu Mbowe, kwamba Mbowe sasa hata mawazo ya kufikiri naona kidogo yamepungua. Kwa hiyo apokewe na mtu mwingine ambaye ndio Tundu Lissu tunamhitaji sana, na Tundu Lissu tunamuelewa vizuri, hata anapoeleza mambo, anapokabiliana na wale ambao ambao ni watesi wetu, tunamuelewa vizuri zaidi Tundu Lissu kuliko Mbowe, kwa sababu yule anaweza kukemea, sio mwoga, sio kusema kwamba tukafanya maridhiano kule wakati mambo yanaharibika. Kwa hiyo tunamhitaji Tundu Lissu. Na nimalizie tu kusema kwamba mimi naeleza hivi kwamba kata yangu ya Iyela naielewa sana. Nikisema kata yangu sina maana kwamba ya kwangu mali yangu, lakini mimi nilimgombea udiwani mwaka 2020. Kwa hiyo watu ambao wapo Iyela na waelewa vizuri, tumepiga nao kampeni na hao ndio wanaosema kwamba tunahitaji moto mpya.
Peoples. Power. Peoples. Power. Asante. Awali ya yote, kwa majina naitwa Shadrack Geoffrey Mwaswala, natokea kata ya Iyela. Leo hii tunaleta ujumbe kwa nyinyi ambao mnaenda kutuwakilisha kupiga kura. Tuna ujumbe ambao inatakiwa muufuate, na laiti kama mkiupuuza ujumbe huu mtakuja tena kwenye kata zetu. Kwa kweli tunawaambieni, mnajua ni kipindi tulichokipitia, kipindi gani kigumu tulichokipitia, mnaelewa mateso tuliyoyapata katika chama hiki. Leo imefika wakati tunamhitaji mtu sahihi wa kututia moyo, wa kujua nini tunachihitaji katika nchi hii. Tunasema hivi, tunamhitaji Lissu au mwenyekiti wetu. Tunamhitaji Lissu au mwenyekiti wetu kwa sababu zifuatazo. Lissu tumempima. Lissu tumemuona ni mtu yule ambaye kiuhalisia hataki habari za rushwa. Lissu ni mtu ambaye mwenye msimamo. Ninayeongea hapa nina makovu katika hii nchi ambao nilipata katika chama hiki kwenye uchaguzi, na wakati mwingine tunasema Mbowe ni mwenyekiti wetu, ni sahihi kabisa, ametuvusha sehemu nyingi sahihi, lakini imefika wakati hapahitaji busara, hapahitaji hekima, panahitaji mtu ambaye anaweza kanyosha. Tumemwona Tundu Lissu. Usitake kulazimisha kitu ambacho hakiwezekani. Usitake kuvuka ambapo mtu hapawezi, unataka uvuke. Sasa tunakuomba Mheshimiwa Mbowe, tusikilize sisi watu wa chini huku, tusikilize, ubaki na heshima yako hiyo hiyo ulibaki nayo. Mwisho wa siku ubaki na heshima yako. Tunamhitaji Tundu Lissu au mwenyekiti wetu, tunamhitaji Tundu Lissu au mwenyekiti wetu. Nyinyi mnaenda kupiga kura, nyinyi mnaenda kutuwakilisha kupiga kura, tunajua yote yanayoendelea huko. Sasa njaa ya siku moja ikatufanya na wewe ukachukua siku moja hiyo hela, alafu tukaumia siku hiyo miaka 5, wengine hatutakubali. Sasa kitachotokea utapokuja kwenye kata zetu, kama utapona na kama utapona, mshukuru Mungu, kwa sababu tumeona kabisa hii ni mvua ya mawe, hamna mtu anaweza akazuia kabisa. Tunaona kabisa Mwenyezi Mungu ameonyesha kabisa Tundu Lissu ndio mwenyekiti. Sasa tunawaonyeni nyinyi ambao mnaopenda rushwa, tunawaonyeni, nendeni mkisikiza sauti hizi, nendeni mkijua kabisa kuna watu huku tunawatuma kwamba tunamhitaji mtu gani. Endapo mkapuuza, basi tutakutana kwenye kata. Endapo mkapuuza, tutakutana kwenye kata. Tutachowafanya Mungu anajua. Asanteni.
Peoples. Nawashukuru sana wanachama wote kwa kufika kwenu. Nasema asante sana kwa ajili ya ushirikiano na upendo wenu mliofika mahali hapa. Nawashukuru viongozi wote mliofika kwa niaba ya chama chetu cha Chadema. Kwanza mama kama mama, naomba unisikilize Mbowe.
Mama kama mama anakuwa na watoto wengi na Chadema ina watu wengi, sio wewe peke yako. Umefanya toka ulivyoanza, umefanya vizuri, tumekushukuru, lakini kwa hapo ulipofika yatosha. Tumechoka, tumekuvumilia, tumechoka. Tunachoomba, tunaomba uachie hiyo ngazi, mwachie Tundu Lissu, kwa sababu Tundu Lissu naye afanye. Kama mimi mzazi nilivyo na watoto labda watano au wangapi, kila mtoto anahitaji afanye kazi na yeye aongoze. Kwa hiyo na wewe tunakuambia kwamba upumzike, aingie mwenzio afanye kazi, tumwangalie. Kwanza katika uchaguzi huu mimi nilikuwa nagombea wenyekiti, nilikuwa mtunza hazina wa kata. Lakini cha ajabu sijapita wakati nilikuwa napita naongoza na watu wengi sana, lakini kwa safari hii uchaguzi wa saizi umenikwaza, umeniumiza kiongozi kama Mbowe, yani naona kazi yako umechoka. Pumzika, mwachie mwenzio, yatosha. Nakwambia yani wote ambao mtakaoingia katika uchaguzi, kilio kitakachotokea kama mtamchagua Mbowe, kilio tutalia na hamna mtu akutufuta machozi. Naomba mchague Tundu Lissu akawe kiongozi wetu wa nchi, akawe mwenyekiti wetu, akatuongoze. Lakini huyo Mbowe, wewe Mbowe, naomba tena usiendelee kugombea, uache kabisa, maana watu wote na wazee wanasema we, kwa nini huyu nani Mbowe asimwachie Tundu Lissu? Ina maana ulipofikia ni mwisho, usirudie tena kugombea, uache kwa jina la Yesu.
Mimi kwa jina naitwa Boaz Kazimoto Cheyo kutoka kata ya Iyela. Mimi nilichaguliwa kuwa mwenyekiti wa wazee kata ya Iyela. Kama ndugu zangu wa Iyela walivyoongea, sitaki kuongea mengi, wameongea mengi ya msingi. Nimuombe tu mdogo wangu Mbowe, mimi ni kaka yake, hata akiniona, kila kitu kina mwanzo na mwisho. Hata Nyerere aling'atuka. Tukuombe baba, na wewe ung'atuke ili upate heshima nyingi. Waachie wengine watubebe na wenyewe watuongoze, nao tuwaone jinsi wanavyotuongoza. Neno langu ni hilo tu kwamba Mr. Mbowe, please, nakuomba bwana mdogo, achia hiyo ngazi, mwachie Antipas Lissu, Tundu Lissu.
Kwa jina naitwa Nico Jacob Kajungu Mwakagari, natokea kata ya Tembela. Awali yote tunaingia kwenye uchaguzi wa taifa. Wengi wameongea na viongozi wa dini wameongea kuhusu Freeman Mbowe. Freeman Mbowe kweli ameongoza kwa muda mrefu, aendelee kupumzika. Na nikisikiliza vyombo vya habari wengine wameongea, hata familia yake ilimwambia apumzike. Kwa kipindi hiki sasa tunamuomba apumzike, kwa sababu Mungu amejalia karama nyingi, kila mmoja na karama yake. Huyu Tundu Lissu tunamhitaji sana, tulivyomuona kwenye vyombo vya habari ana kwa ana, tunamuona jinsi utendaji wake wa kazi. Tunamuomba sana yeye ndiyo ashike uwenyekiti, na wale watakaoenda huko tunaomba washikilie hilo kumleta Tundu Lissu awe ndiyo kiongozi wetu.
Mimi kwa jina naitwa Julius Masebo, natokea kata ya Itiji, ni mjumbe wa kata ya Itiji, nawakilisha Itiji kwenye halmashauri ya wilaya. Kusudi langu la kikao hiki ambacho nawakilisha kwenye kata yangu ni kuhusu uchaguzi wa kitaifa kwa viongozi ambao wanahitaji kuwa wenye viti wa taifa. Moja, Mbowe ni mwenyekiti wetu ambaye amefanya mazuri akiwa ni mwenyekiti kwa miaka 20. Ndio maana sisi wanachama tunasema kwamba pamoja na kusema kwamba amefanya miaka 20, amechoka na yeye apumzike, aachie wengine, kwa sababu maendeleo yake hatuyaoni. Kwenye kata zetu hatuna ofisi wala hela ya kusema kwamba analeta, anasema kwamba labda atuletee kwenye ofisi kwamba ofisi boresheni hizi ofisi, hatuna. Tunapanga ofisi, chama kinapanga ofisi.
Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba Mbowe kwa miaka hiyo aliyoifanya 20 kwa chama apumzike, amwachie Tundu Lissu. Tunamsikiliza Tundu Lissu hata kwa hoja zake ni maarufu. Tunamsikiliza Tundu Lissu kwa hoja zake ambazo yuko tayari kwa kukijenga chama, hata kupingana na serikali ambayo serikali inaleta ubovu kwenye chama. Ndio maana tunasema kwamba Tundu Lissu awe ni mwenyekiti wa taifa na Mbowe akae pembeni, naye tunamuomba asiwe na maneno ya kusema kwamba mimi bado sijachoka. Sisi wanachama tunasema kwamba amechoka, apumzike. Mbowe, wewe tumekuelewa, tunakufahamu kwa miaka mingi yote hii, lakini sisi tukiwa wanachama wa kutoka kwenye kata zetu tunaomba upumzike, mwachie Tundu Lissu. Tundu Lissu hata kuacha. Tundu Lissu atakuwa pamoja na wewe, atakuheshimu kama ni mstaafu. Lakini ya kushindana na Tundu Lissu tena mwenzio ambaye mlikuwa pamoja tena, badala ya kumwachia unasema kwamba na mimi nitagombea tena. Hapana, tunakuomba mwachie Tundu Lissu naye afanye kazi ya wenyekiti wa taifa. Tuangalie sisi wanachama wa kata zetu ambazo tunawaunga nyinyi viongozi, tuangalie zinakwenda kwendeje, tuangalie maendeleo yanakwenda kwendeje. Mimi nikiwa mzee nasema kwamba Mbowe, nakuomba pumzika, mwachie Tundu Lissu aendeshe chama cha Chadema, naye tumwangalie anakipeleka wapi. Mimi ndiyo yangu hayo.
Kwanza mimi kwa jina naitwa Hezron Edwin Mwaisengela, natoka kata ya Mwakibete. Awali ya yote ni washukuru sana wajumbe ambao mmefika kwenye kikao hiki. Lakini mimi kwa kweli niseme ni waombe sana wajumbe wa mkutano mkuu ambao ndio ambao wanaenda kutuchagulia viongozi, wajue kwamba hawa viongozi wamebeba dhamana ya watu wengi sana kuanzia kwenye makata, kwenye wilaya hadi kwenye mikoa. Ni washauri waende kuepuka kuchagua fedha, waende wakatuchagulie mwenyekiti ambaye ataweza kukiongoza chama, hasa hususan kwa kipindi hiki ambapo tunaona siasa za sasa hivi hususan za CCM zimebadilika. Kwa tunaomba wakatuchagulie mtu ambaye tunajua anaenda kwenda sambamba na siasa za wakati huu. Na bila kuficha tunamuona Mheshimiwa Tundu Lissu ndiye anaweza kafaa kwa kipindi hiki kutuongozea chama.
Makamanda Peoples Chadema Vema. Asante sana ndugu viongozi kutoka kata mbalimbali, ndugu mwenyekiti wetu, ndugu wazee wetu kiongozwa na mzee Kazimoto, ndugu waandishi wa habari kwa kufika katika presi yetu. Kwa jina naitwa Rashidi Rukindo, natokea kata ya Iyela na mimi ndiye nilikuwa kamanda operation wa uchaguzi kwa kata ya Iyela. Kwa hiyo ninapozungumza hapa nazungumza kwa niaba ya wanachama na viongozi mbalimbali wa kata ya Iyela kwa sababu nawafahamu sana kila kona ya Iyela. Ndugu waandishi wa habari, tupo hapa kwa jambo moja mahususi. Jambo hili ni kwa ajili ya kuwaagiza wajumbe wa mkutano mkuu wanaotoka jimbo la Mbeya mjini wakiongozwa na mwenyekiti ndugu Fokile Mwadende, katibu wake ndugu Pesi Mapunda na Benjamin kama mjumbe wa mkutano mkuu taifa. Kwa hiyo sauti hizi ni wazi kwamba tunawaelekeza kwamba sisi kama wanachama na viongozi wenzao tulio chini yao tunawatuma Kwamba mkatuletee mwenyekiti ambaye ataendana na siasa za wakati huu, ambaye bila kuchelewesha ni Tundu Antipas Lissu. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa muunganiko huu wa kata kuja kuzungumza hapa, ni dhahiri kwamba tungependa hata viongozi wetu wa jimbo mliopo jimbo la Mbeya mjini, musiende kwa mawazo yenu. Ni vema mtuulize sisi wajumbe wenu ambao tuliwachagua, mtusikilize tunataka mwenyekiti wa aina gani, kwa sababu mkituletea mwenyekiti ambaye ni wa kwenu, sisi kwenye jimbo letu, kwenye kata zetu, maana yake na nyie tutakuwa hatuwatambui endapo mkirudi. Sambamba na hilo, nipende tu kusema kwamba ndugu viongozi wenzangu, tunajua saizi ni mwanzo, tunatoa tamko hili kwamba wana Mbeya tunamhitaji Tundu Lissu, lakini tutaendelea. Leo tumekusanyika kata 11 hapa, nadhani presi nyingine tutaifanya muda si mrefu, Jumanne tarehe 14 tutaifanya tena, ambayo tutaunganika kata zote na tutakuwa na viongozi mbalimbali kutoka kwenye majimbo mengine ili kushinikiza swala hili na kuwaambia viongozi wetu wa jimbo wao wako watatu, lakini wanaenda kumchagua, anaenda kuongoza maelfu ya wanambeya. Sasa ni vema watusikilize sisi wanambeya, tunamhitaji kiongozi gani wa taifa. Kwa bila shaka, kwa kuungana na wenzangu, tunamhitaji Tundu Antipas Lissu. Kwa nini? Ni declare interest kwamba Mbowe kaka yangu amefanya mambo makubwa sana huko nyuma ndani ya chama hiki mpaka alipotufikisha hapa. Amefanya mambo mengi mazuri sana, lakini kwa nyakati za sasa, siasa za sasa zimebadilika sana. Bwana mkubwa, tunakuomba kwa heshima kubwa, muda upo kufika mpaka tarehe 21, sio dhambi, tutaendelea kukuheshimu. Ondoa fomu yako ya kugombea, mwachie Antipas Lissu tuende naye. Mambo mengine yote atafanya chini ya ushauri wako. Na kwa kuwa katiba yetu inatambua kwamba mwenyekiti mstaafu ni mjumbe wa maisha katika kamati kuu. Kwa ni dhahiri bado ukimwachia Lissu, lakini wewe ni mjumbe wa kamati kuu wa maisha. Kwa tunaomba sana na agizo hili kwa viongozi wetu wa jimbo mulisikie kwa viongozi wenu tulioko chini kwamba mkatuletee Tundu Antipas Lissu.
Chadema Vema. Asante, niwashukuru wanachama wenzangu wa Chadema, niwashukuru pia waandishi wa habari kwa kuja kutusikia na kuja kupokea sauti zetu tunazozipaza leo ili zifike mahali kunakohusika. Tunawashukuru sana. Nianze kwa kusema mengi wameongea wanachama wenzangu. Mimi naitwa Rutufyo Yosia Mwakajira, ni mwenyekiti wa kata ya Mwakibete. Mengi wameongea wenzangu, lakini uhalisia ndio huo. Viongozi wa jimbo la Mbeya, viongozi wa wilaya ya Mbeya, viongozi wa mkoa wa Mbeya, viongozi wa kanda ya Nyasa, wajumbe wa mkutano mkuu, sikia sauti ya wanachama wa Chadema Tanzania au kanda ya Nyasa na mkoa wa Mbeya na jimbo la Mbeya. Sisi tulio hapa ni watu baadhi ambao tuna mtazamo wa aina moja, tunaishi na watu, tumesikia sauti za wanachama huko tunakoishi, wanamtaka nani? Wanamtaka Tundu Lissu. Tukaona ipo haja ya sisi kwa niaba ya wenzetu huko nyuma tuje tutoe sauti kwenu nyie wawakilishi wetu kwenye mkutano mkuu, kwamba tunaomba nyie kwanza, katika uhalisia wa uwakilishi mtakiwa mpite kwenye kata mpate maoni ya wanachama wanataka nani awe kiongozi wao wa kitaifa.
Hilo hamjalifanya. Kwa maana hiyo mnataka kwenda kufanya kwa maamuzi, kwa utashi wenu, yule mnayemtaka au yule atakayewashawishi zaidi ndio mkamchague, kitu ambacho sio sahihi. Mnatakiwa mpate maoni kwa wanachama ambao ndio wafanya kazi za chama kila siku, waseme kwamba tunamtaka nani, ndio msikie, ndio mkaenda kumchagua. Sasa kwa niaba sasa mpokee hizo sauti. Tunasema wanachama tunaoishi nao kwa kweli wamechoka na chama chetu cha Chadema kuitwa chama cha upinzani. Matarajio yao ya muda mrefu ni kushika dola kwamba kiwe chama tawala. Nikapita mahali vijana nikakuta wanaongea, wanasema kweli Mbowe amefanya kazi iliyotukuka, ni baba yetu ametulea, lakini ifika mahali atakiwa apumzike. Wakasema Mbowe amepunguza makali tofauti na huko nyuma. CCM walikuwa wanatuogopa sisi Chadema, lakini imefika sasa hivi wanatuona kawaida, wanatuona takataka, wanatukanyaga wanavyotaka. Wakasema kwa mfano uchaguzi wa 2015 tunaamini tulishinda tukaporwa. Sisi vijana karibu kila mkoa kanataka tamko la mwenyekiti wa taifa aseme kwamba tunachukua hatua gani, kwamba sisi hatutambui uchaguzi, hatutambui matokeo. Waitaka asikie sauti ya mwenyekiti ya kuchukua hatua. Mwenyekiti akasema tulieni, tulieni, na kweli akatulia. Lakini walichokuwa naongea hao vijana akasema mwenyekiti alisema kwamba alihofia kwamba mauaji yangetokea wakati ule uchaguzi wa 2015, wakati huo rais alikuwa Kikwete. Wanasema hivi alifanya tathmini gani kwamba kwenye ile harakati tungeifanya kupinga matokeo kwamba watu wangekufa wengi kuliko waliokufa wengi kipindi cha Magufuli na Samia mpaka sasa? Ipi alifanya tathmini kwamba kinachoendelea sasa baada kweli sisi kuto kuchukua hatua watu watakufa wachache kuliko ambao wangekufa kama tungechukua hatua za kupinga matokeo. Kwa hiyo wanasema mwenyekiti kwa kweli amekuwa mzito kuchukua hatua, na kama anataka kujenga urafiki na wa CCM kucheza tuonekane tunafanya siasa za upinzani, lakini wakati wao hawana nia thabiti ya kufanya siasa. Na imefika sasa kwamba CCM hawezi kufanya siasa, hawezi kushawishi, wanatumia dola na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo wanataka mtu ambaye wamemwamini, wamempima, wanaona anachoongea kinatoka ndani. Na kizuri zaidi kwamba ameonyesha pia hata kukataa rushwa. Sisi viongozi tuliopo hapa ni sahihi anachokiongea Tundu Lissu juu ya rushwa ni sahihi. Hata mkituita sisi kwa niaba ya Tundu Lissu tuje tutoe ushahidi wa rushwa zilizofanyika kwenye uchaguzi kuanzia ngazi ya tawi, kuanzia ngazi ya kata, jimbo, wilaya mpaka mkoa, tuko tayari kutoa ushahidi. Na tulitoa malalamiko, hakuna hatua iliyochukuliwa. Kwa hiyo rushwa hiyo anayoisema ndugu Tundu Lissu, mgombea wenyekiti wa chama chetu, juu ya hela za kwa Abduli, tunaamini zimekuja kutugawa hata ndani ya chama. Tumepasuka kwa sababu ya hela za rushwa. Kwa hiyo tunaomba chonde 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 wajumbe wote wa mkutano mkuu kanda ya Nyasa, kuanzia kanda, mkoa na jimbo na mikoa mingine, na wote wawakilishi, tunaomba, tunamtaka Tundu Lissu. Ndio hitaji la wanachama wa Chadema. Imefika sasa hivi wanahitaji siasa ziende na wakati kama wanavyotaka CCM ziende na serikali yake. Kwa hiyo tunaomba kwa kweli wajumbe msije mkaenda tofauti na matakwa ya wanachama. Sana sana mkitoka kwenye uchaguzi, kama mkimchagua huyo mnayemtaka, sio matakwa ya wananchi, muwe tayari kwamba nyewe mtarudi kufanya kazi za chama mpaka chini, au vinginevyo na hatua nyingine zinaweza kuchukuliwa. Kwa hiyo tunaomba, sisi tunawakilisha sauti za wanachadema kutoka kwenye kata, kutoka kwenye matawi na misingi, wanamtaka Tundu Lissu. Hatupepesi maneno wala nini wala macho, tunaongea kile ambacho watu wametutuma na wanakisema huko. Tumejitokeza hadharani ili tuyaseme haya kwa niaba ya wananchi. Tunaomba kwa kweli Mheshimiwa Mbowe kazi kubwa ameifanya iliyotukuka, tutamheshimu na hatutaki kumnenea maneno mabaya, na wanaonena mabaya tunaomba kwa kweli Mungu awasaidie waache kabisa. Ni kiongozi amefanya kazi kubwa, lakini imefika sasa tunaomba pumzike. Naomba wajumbe wa mkutano mkuu mtuletee Tundu Lissu. Asanteni sana, tunashukuru waandishi wa habari kwa kuja kutusikiliza. Tunaomba hizi sauti zifike mahali popote, kwa wajumbe, kwa wagombea pia tunaomba zifike, wajue hitaji la wanachama kwa wakati huu. Wanamhitaji Tundu Antipas Lissu awe mwenyekiti wa Chadema Taifa. Asanteni sana.